And now we start our press conference. Coach Abdel, you've done so well to push Simba to this level at the quarterfinal stage. What are your expectations meeting the current champions Al Ahly when you play with them tomorrow?
بيقول انه بكره على مباراة كبيرة
السلام عليكم. صحيح أن بكرة عندنا مباراة يعني اللي عندها وزن كبير في الكرة عندنا في تنزانيا. مباراة اللي ما يختلفوش عليها اثنين أنها تكون قوية من الجهتين. حضرنا رواحنا كما يلزم باش نكونوا في المستوى. اللاعبين كانوا ماخذين يعني المسؤولية تاعهم باش يكونوا في المستوى. إن شاء الله ربي ما يخيبناش.
Kocha anasema ya kwamba
Ongea tu, ongea tu kwa sauti.
mechi ya kesho ni mechi kubwa, mechi kubwa. Mechi ya kesho ni mechi kubwa sana kwa vilabu vyote viwili kati ya Simba na Al Ahly, na anategemea mazuri kutoka kwa timu ya Simba kwa sababu wachezaji wamejiandaa vizuri na wamechukua tahadhari za kutosha na kila kitu kinaenda vizuri. Kwa hiyo ni mechi kubwa kwa Simba na kwa Tanzania kwa ujumla. Kwa hiyo wamejiandaa vizuri sana.
Shomari Kapombe, you have played well as players. Tomorrow you have a very tough match against Al Ahly who are ready. What should you expect from you as players? Ongea. Yeah? No, ni sawa. Yeye ataongea na Kiswahili. Unajua it's an international press conference. You have to follow protocol, eh? Yeah.
Kwa upande wetu sisi kama wachezaji tumejiandaa vizuri na tuna imani na maandalizi yetu tuliyopata kutoka kwa benchi la ufundi. Ni maandalizi mazuri kuelekea katika mchezo huu. Tunajua tunaenda ku face timu kubwa Afrika na timu iliyofanya vizuri sana Afrika. Kwa maandalizi ambayo tumeyafanya, tuna imani tunaenda kufanya vizuri katika mchezo wa kesho na tunaenda kufanya vizuri katika uwanja wetu wa nyumbani.
Okay, tachukua maswali. Jina la mahali unafanya kazi, jina lako, alafu uliza swali. Your name, your media house, then you start. Microphone.
Coach, good morning.
Morning.
My name is Sostenes Ndunguru from Rick Media. Nina swali moja kwa kocha. Mwanzoni mwa msimu huu alicheza na USM Alger, alicheza na Al Ahly akiwa na USM Alger kwenye mechi ya Super Cup akapata ushindi mbele ya kikosi cha Al Ahly. Labda matokeo yale ambayo aliyapata mwanzoni mwa msimu na timu ile ile ambayo anacheza nayo kesho inampa ujasiri gani? Na je, na kesho anaingia kwa mentality ipi ya ushindi au anaenda kuogopa Al Ahly kwa sababu ni timu ambayo ni kubwa Afrika?
يقول انه بداية الموسم تقابلت مع الاهلي مع USM Alger، لما كنت مع USM Alger وتفوقت عليهم فزت، فالنتائج اللي حصلتها مع USM Alger هل تعطيك نتائج نفس النتائج بكره كمان، ولا عشان مع الفريق سيمبا في نتائج مختلفة عن النتائج اللي حصلتها مع الاهلي في المباراة السابقة؟
على كل حال يختلف الوضع بين المباراة هذه والمباراة اللي طافت تاع سوبر. مباراة سوبر تلعبت على مباراة واحدة، على مباراة واحدة كل شيء يمكن يصرى فيها.
أيوه. أيوه.
هذا المباراة تلعب على شوطين كبار، شوط عندنا في تنزانيا، شوط ثاني يكون في مصر.
أيوه.
يعني اختلاف كبير بين الماضي وبين الحين. أنا اليوم في سيمبا، أنا مطالب اليوم باش ندير نتيجة إيجابية للفريق تاعي، واللي يجي بعده كله تحاليل.
Kocha anasema ya kwamba kuna tofauti kubwa baina ya mechi aliocheza na Al Ahly akiwa na USM Alger na sasa hivi akiwa Simba. Mechi ile ilikuwa ni mechi moja tu, tofauti na mechi hii ya kwamba tunacheza nyumbani na ugenini. Kwa hiyo yeye sasa hivi yuko na Simba na amejiandaa vizuri na anaenda kucheza kwa sababu ya kutaka ushindi, sio kuweza kuogopa. Amejiandaa vizuri sana tu.
Swali? Microphone?
Coach, assalamu alaikum. Nina maswali mawili, moja la coach, moja la Shomari Kapombe. Coach, nazungumza Kiswahili eh? Hadi hivi sasa kati ya Al Ahly na Simba Sports Club takriban miaka 8 hakuna mbabe mbele yao. Simba ameshinda mara mbili, Ahly ameshinda mara mbili, sare mara moja kwa mara moja, michuano miwili tofauti. Amejiandaje kama kocha kuhakikisha takwimu hizi anaziweka katika uwiano mzuri kama kocha mkuu wa klabu ya Simba? Hilo ni swali la kocha Abdelhak Benchikha. Swali la Shomari Kapombe, kwa ukamilifu wa maandalizi yenu ambayo mlikwenda katika visiwa vya Unguja pale na mmerejea Dar es Salaam mkiwa physically fit, mentally fit, mmejiandaje kuwapa furaha mashabiki wa klabu ya Simba katika siku ngumu pengine katika maisha yenu ya soka? Hatua hii mmekutana na Waarabu ambao ni mabingwa watetezi wa michuano hii.
Okay, Shomari, and then coach. Coach Shomari, alafu tutaambia coach.
Naweza kusema kwamba tumepata muda mzuri sana wa kujiandaa na muda mzuri wa kukaa pamoja kuelekea katika mchezo huu, na naweza kusema ni nafasi nzuri ambayo tumeweza sisi kuipata kama wachezaji pamoja na benchi la ufundi kwa kuweza kujiandaa katika mchezo huu. Sisi kama wachezaji kwa maandalizi tuliyopata, tuna imani kubwa tunaenda kufanya vizuri, na ndio maana niko hapa na kwa niaba ya wachezaji wenzangu naweza kuwaambia mashabiki wa Simba na wanachama wa Simba wajitokeze kwa wingi na Watanzania wote kwa ujumla kuweza kutusapoti na kuja kuona ni kitu gani ambacho tunakifanya na kitu gani ambacho tumejiandaa kuweza kwenda kukifanya katika mchezo wa kesho.
كل شيء يختلف. هذه كرة القدم، كرة القدم عندها معايير، والمعايير هي الوقت والزمن. الوقت في نفس الوقت في نفس الزمن، كيفاش عندك الفريق تاعك يعمل ردة الفعل. احنا نلعبوا ضد ممكن نقول لك من احسن الفرق في افريقيا وفي العالم. اوكي، هذا الشيء مطروح منه احتراما لمصر والشعب المصري واحتراما للاهلي. احنايا نشوفوا المستوى تاعنا وين راهو وصل، لان اللي يحب يشوف المستوى تاعو يلعب ضد الاهلي المصري، يلعب ضد الوداد، يلعب ضد الترجي التونسي، يلعب ضد بلوزداد، يلعب ضد هادو الفرق اللي راهم يعني في افريقيا مهيمنين. هادو اللي يقدر الانسان يعمل تقييم تقني، تقييم فردي، تقييم جماعي تاع الفريق ديالو. قول له نكمل لك باش ما تنساش.
Kocha anasema ya kwamba hivi vitu vinakuwa vinaenda kwa wakati. Matokeo yaliyotokea mwanzo ni matokeo mengine na matokeo ya sasa hivi ambayo yataenda kutokea ni matokeo mengine. Inategemea na timu utakayokuwa nayo kwa sasa na timu utakayokuwa nayo kwa sasa tofauti uliokuwa nayo mwanzo pengine. Kwa hiyo swala la kuliweka hili jambo katika hali ambayo ulotaka ulivyoulizia ya kwamba matokeo ya mwanzo na matokeo ya sasa yatakuwaje, hiyo kitu matokeo ndiyo yataenda kuamua kesho, na hakuna mtu asiyojua kwamba Al Ahly ni timu kubwa, ni timu kubwa Afrika, hakuna asiyojua na hakuna kificho katika hilo. Kwa hiyo unapocheza na timu kubwa kama hii, vitu hivi huwezi kuvipanga na mapema kusema kwamba mimi hivi naenda kushinda au naenda kufanyaje, lakini matokeo yatakuja pale tutapoenda, tutajua nini cha kufanya.